Suala liloulizwa, hija ya kwanza ni faradhi, ya pili ni sunna. Huwa iye ni sunna na hija huwa ni faradhi? Hija si ni faradhi? Huwa iye mtu amehiji kawa yeye amehiji sunna? Nafikiri ndivyo hivyo, sio ndivyo hapo? Au wataka istishhadi, je, Mtume alinena kuhiji mara pili ni sunna? Ewa. Kuhiji mara pili kuwa ni sunna ni kuwa ile hadithi ya Mtume aliyoulizwa, afa ahuja anhu, Mtume akamwambia hiji an ummaki walaki ajr, muhijie mama, muhijie mamako na wewe utapata thawabu za kuhiji. Yule utakuwa umemhijia na yeye atakuwa amepata thawabu za kuhiji. Sasa yeye amemhijia mtu amepata thawabu. Sasa je, hii hija kwa nini iwe ni sunna? Kwa sababu Mtume aliulizwa afi kulli amin, je, hija ni lazima kuhiji kila mwaka? Mtume swalla sallam asema ningewajibu lau qultu na'am la wajabat wa lamastata'tu, lao mimi ningesema ndiyo. Manake masahaba Mtume alipowaambia huju kabla an tamna'u, hijini kabla hamjazuiliwa, masahaba akamuuliza afi kulli amin ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah. Nafikiri mmefahamu maana. Alifanya nini? Alinyamaza. Akaulizwa mara mbili, mara tatu akaulizwa afi kulli amin ya Rasulullah. Wale waliona kama hajasikia. Mtume akamwambia lau qultu na'am la wajabat, lao ningesema ndio lingekuwa ni lazima kila mwaka mtu aende akahiji, wala mastata'tu, hamungeweza kuitekeleza hiyo. Kwa hiyo ikatuonesha hija lazima ni mara, nafikiri hapo umefahamu. Kwa hiyo mara moja ndio lazima, mara mbili huandikiwa wewe thawabu utapata kama zile, lakini kwako huwa ni sunna, si lazima. Naam. Tumeelezea kwamba hija, ukihiji ya kwanza huwa ni lazima, ya pili swala. Sasa umeswali alasiri, amenena ameswali alasiri hapa, kisha akaenda msikiti mwingine akaingia kukawa swali alasiri, akiswali itakuwa ni sunna hata pale pale. Dalili hii hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wajua alikuwa hapendi kumwona mtu akiswali peke yake, na haya ndo maradhi tulionayo. Na nimewaambia watu wa msikiti waweke watengeze kibao jamaa ya pili kiweke upande huu au upande huu, aingiao ili mtu aone kile kibao, wawekwe sehemu hapa mba kuswaliwa leo jamaa ya, hata kama ni juu kuwekwe kibao kioneshwe jamaa ya pili pande ni juu, lakini watu wapate kuswali jamaa, hata kama watu wawili wawili, lakini mtu asiswali peke yake. Na hichi ndio kitu nilokiona maskati, mashallah, kila msikiti utakiona hicho kijibao, na ukuti mtu uswali dhuhuri peke yake wala alasiri peke yake, lazima akimalizika ile jamaa utakuta kuna jamaa nyingine. Ikimalizika ile ajaye imemaliza haswali mwanzo mpaka angalie, mpaka aone kwamba hapa msikitini hakuna wa kufanya nini, wa kuingia. Mtume swalla sallam alimuona mtu ameingia uswali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza, man yatatawwa'u lihadha? Riwaya nyingine, man yatasaddaqu lihadha, nani atatoa sadaka kumpa huyu? Yule sahaba akamwambia Rasulullah, tumemaliza kuswali sisi. Akamwambia swali na yeye, tuktabu laka nafila, wewe utaandikiwa ni sunna. Hii swala huitwa salatul muada. Yafaa kuswali ile swala faradhi, ukiswali uiswali tena mara pili, lakini wewe utaswali vile vile, wewe utaswali vile vile, uswali fardhu salati dhuhuri. Ewe umeswali dhuhuri, swali tena vile vile dhuhuri, lakini utaandikiwa sunna, kwako itakuwa ni sunna, na ndio utampa jamaa yule. Lakini ukinena basi hata mimi nyuma yake nitakwenda nswali kablia au baadia, hatopata jamaa. Shati wewe uswali faradhi na wewe uswali faradhi. Sasa kuswali faradhi, swali ile ile dhuhuri, swali ile ile magharibi. Ila magharibi hupati wa kuswali na wewe mara pili Ramadhanini.
Sasa yeye yule ameshaswali, mwambie ndo tuswalishe tena. Ha. Yeye aje aswali maamuma, hafai kuswali imamu, kwa sababu yeye kwake nimekwambia hata kama ataswali tena dhuhuri, yeye kwake huhesabiwa ni nini? Sunna. Na yoyote aswalio faradhi nyuma ya aswalio sunna hapati jamaa. Yaani hakikisha wewe usije ukamfuata mtu uswali kablia, hupati jamaa, kazi ya bure.
Swala ya Ijumaa je?
Kufanya hiyo.
Umaliza kuswali, chelewa.
Ehe. Sasa mwingine amechelewa
Naweza kufuata tena yule akapata hiyo sunna.
kuifuata tena kama Jumaa? Huwezi. Jumaa hakuna jumaa mbili. Jumaa kisha kuiswali ni hiyo hiyo. Waweza ukamfuata kwa kuswalia dhuhuri, sawa, lakini Juma haiswaliwi mara mbili. Juma huswaliwa mara dhuhuri, waweza kuiswali tena ukampa mwenzani wako. Naam, nafikiri wakati nao pia.